Wa dukhan, kuna nyuso zitafufuliwa zitakuwa na vumbi kama vile mtu yuko kwenye ujenzi, kwenye kifusi. Yaani mtu tunamfahamu mtu ambaye yuko kwenye kifusi, amechimba amechimba mpaka uso wake umejaa vumbi. Allah akasema tarhaquha taghshaha, uso wake utakuwa umefunikwa katara na weusi. Alama ya watu wa motoni siku ya Kiyama watakuwa weusi kama kidongo cha lami, na watu wa peponi watakuwa weupe wazuri wazuri. Alafu wote umri huu 18 20, alafu kwenda juu watu wote wa peponi mita 34. Peponi watu wafupi wote, stop huku, watu wafupi wote, lakini ufupi utaishia kaburini. Mtu mwema anatoka kaburini, mwanamke alikuwa ni mwema, amefanya khairat, anatoka kaburini ana mita 34, mwanamke huyo. Mumewe naye ni mtu mwema mwenye khairati, anatoka na mita 34. Na hakuna raha, wallahi, raha zaidi ya raha. Mume na mke wanakwenda pamoja peponi, wameishi duniani pamoja na kule wanabadilishwa. Mke anakuwa mzuri sana, bomba mwanangu konki, na mume anakuwa mzuri sana, alafu mume anakwenda kuozeshwa mahurul ain, alafu mwanamke huyu anaondolewa wivu. Inakuwa ni raha tu hiyo siku ya Kiyama. Lakini hawa watu Mungu akasema watu wa motoni, wa wujuhun, kuna nyuso nyingine ya umaidi siku hiyo, alaiha ghabara, zitakuwa na vumbi, tarhaquha taghshaha, zitakuwa zimefunikwa katara na kitu cheusi. Hawa ni watu gani watakaofuliwa na vumbi na nyuso nyeusi? Allah akasema ulaika, hawa humul kafara, ndiyo makafiri, alfajara, waovu, watafufuliwa siku ya Kiyama, watafufuliwa siku ya Kiyama. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, tumalize darasa katika hii hadithi. Mama Aisha radhiyallahu anha anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume anasema yuhsharu nnasu yawma alqiyama hufatan uratan ghurlan, watafufuliwa watu wote siku ya Kiyama ikiwemo na mimi, hufatan, wakiwa hatuna viatu, uratan, tutakuwa uchi, ghurlan, hatujafanyiwa khitani, hatujafanyiwa khitani. Vile vile kwa mfano kama hapa sasa hivi, alafu tuvue wote nguo hapa ndani, nyie mnasemaje? Wote tuvue nguo hapa msikitini wote, na mimi shekhe ndio wa kwanza kuvua nguo, alafu tutazamane kila mtu, alafu viatu si viko nje, hatuna viatu na tupo uchi. Kwa hiyo siku ya Kiyama itakuwa hivi hivyo. Mtume akasema ghullan, wanafuliwa hawana, yani bado hawajafanyiwa khitani. Mama Aisha alipomsikia Mtume anasema, akaambia ya Rasulullah, arrijalu wan nisaa jamia yanzuru ba'dhum ba'd, wanamume na wanawake wote watafuliwa uchi, watakuwa wanatazamana wao kwa wao. Mtume akamwambia ya Aisha, al-amru ashaddu min dhalik min an yanzura ba'dhum ila ba'd, hali ile itakayokuwa kule ni nzito kuliko yule mtu kumwangalia mtu, itakuwa ni nzito. Hadithi hii rawahu al-Bukhari fi kitab ar-Riqaq, ni mlango wa 45 babu al-Hashr, hadithi ya 6527, inasimuliwa na Mama Aisha, pia vile vile katika Sahihu Muslim. Sasa hiyo ni siku. Sasa Mtume akarudia tena, yuhsharu nnasu hufatan uratan, watafufuliwa watu hawana viatu, wapo uchi, ghurlan, bila kuhitaniwa. Faqalat imra'atun, wakati Mtume anayesema maneno haya, kuna mwanamke alikuwepo pale, akaambia ayandhuru ba'duna au yara ba'duna aurata ba'd, ya Rasulullah, hivi kila mtu ataangalia utupu wa mwenzake? Qala, Mtume akamwambia ya fulana, hakumtaja jina mwanamke huyu. Kwa hiyo usipate tabu kwamba huyu mwanamke ni nani. Ile ya kwanza ni Aisha, huyu akamwambia ya fulana, wewe fulana, wewe mdada. Ukisema wewe mdada hujamtaja jina. Kwa hiyo hapa Mtume akasema ya fulana, wewe dada, wewe mama, wewe. Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi, likulli mri'in minhum yawmaidhin, ya fulana, ya fulana, likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi. Watu wa balagha wanaita ni iktibas. Sawa. Kwa hiyo ina maana kila mtu siku hiyo atakuwa na jambo litakalomshughulisha yeye mwenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu, tupambane katika ibada, Tufanye khairati, tufanye sadaqati, tufanye mambo mema ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah atupe afya njema. Allah atuondolee maradhi. Allah atuondolee maradhi. Kuna ndugu zetu wako hospitali, Allah awape afya njema. Kuna wagonjwa wako majumbani, Allah awape afya njema. Kuna wengine wanatembea barabarani ili watafute riziki zao, ni wagonjwa, Allah awape afya njema. Tunamuomba Mwenyezi Mungu, kuna wengine watoto wetu ni wagonjwa, Allah awape afya njema. Kuna wengine wana dhiki za maisha, Allah awafungulie maisha yao. Kuna wengine kazi zao ni nzito, Allah awafanyie wepesi. Kuna wale ambao wanafanya khairati sana, Allah unawajua wewe, wanamume kwa wanawake, Allah fungua biashara zao, wape afya zao, watirishe biashara zao, waongezee umri wa kuishi ya Rabbi, waendelee kufanya khairati ya Rabbal Alamin. Allah, tunakuomba amani na baraka katika nchi yetu, tunakuomba utulivu katika nchi yetu, tunakuomba amani na utulivu katika nchi yetu. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kesho darasa letu inshallah litaendelea, tutaanzana na Suratu Takwir, idha shamsu kuwirat wa idha nujumu. Tutaanza, tutaangalia bado hapo ni kiyama tu, kiyama tu. Sura zote zinazungumzia, usije ukasema inakuwa Mungu mwenyewe. Kiyama, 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 kisabu, kipigo, kisabu. Hizo amezipanga mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alimwambia Jibril, teremsha kwa mtume, teremsha kwa mtume, fuatia hii, fuatia hii. Kwa hiyo kesho inshallah tutakuwa na Surat At-Takwir.